Tulia. Asante sana. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, nakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Najma Giga, asante sana. Mheshimiwa David Kihenzile, nawashukuruni sana. Kwa pamoja tumesaidiana sana kuweka mambo sawasawa kwenye meza yetu hii kubwa. Lakini pia katibu wa Bunge na timu yako yote na wafanyakazi wa Bunge wote, tunawashukuruni sana sana kwa utendaji uliotukuka. Watumishi hawa wa Bunge ni katika kada ya watumishi wanaochapa kazi sana. Wakati huu wa bajeti kwa miezi yote hii mitatu wanafika hapa asubuhi saa 1 kamili au kabla ya hapo, na wanaondoka baada ya saa 2 usiku kila siku. Tunawapongeza sana na ni wavumilivu sana. Natumaini wamewahudumia vizuri. Sitaki kurudia maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu bajeti hii ilivyo nzuri. Tuwatakie tu kila la heri wenzetu ili itekelezwe inavyopasa. Sasa Waheshimiwa wabunge, kama mnavyojua, leo ni siku ya mabunge duniani. Leo ni siku yetu. Katika siku yetu hiyo, niwaambie tu kidogo dondoo mbili tatu, ni kwamba duniani kuna mabunge katika nchi 193. Ukitaka hizo takwimu unaenda kwenye website ya IPU, International Parliamentary Union. Na katika mabunge katika nchi hizo 193, nchi 79 tukiwemo sisi tuna chemba moja moja ya bunge, na nchi 114 zina chemba mbili za mabunge. Bunge kama hili la kwetu, alafu linakuwepo bunge jingine dogo zaidi, wengine wanaita seneti, wengine wanaita jina jingine na jingine. Wale wanaosema katiba katiba, nafikiri moja mijadala ya namna hiyo huko mbele ya safari ni kuangalia kama moja linatosha au kuna haja ya kuwa na lingine dogo tena huko juu kama nchi nyingine zilivyo. Hapa Afrika Mashariki ni Rwanda wana chemba na Kenya, inawezekana na South Sudan, lakini Uganda na Tanzania, Burundi pia wana chemba mbili, wana chemba mbili. Tumebakia Uganda na Tanzania. Na duniani hapa Rwanda ndo inaongoza kwa kuwa na wabunge wengi wanawake ndani ya bunge. Wao wana asilimia 61 ya wabunge ndani ya bunge la Rwanda ni wanawake. Eti hiyo 61 ndo 50-50. Waheshimiwa wanaume muone hiyo 61 ndo 50-50 hiyo. Lakini wanaongoza, hatuwalaumu wala nini. Ni mfano wa kuigwa. Na bunge la Norway ndo linaongoza kwa kuwa na wabunge vijana wengi wa chini ya miaka 30, 30 kushuka chini. Wana asilimia kama 14 ya wabunge wao ni 30 kushuka chini. Bunge la kwetu tunashindwa kupiga hesabu vizuri kwa sababu kuna wabunge kadhaa ambao consistently hawatuambii habari ya umri wao, tunashindwa. Lakini kwa wale ambao wametuambia, bunge letu liko medium, iko kwenye miaka kati ya 40 na 45. Kwa hiyo bunge letu si kweli sana kwamba ni la vijana, wala si kwamba ni la wazee. Liko hapo hapo katikati hapo, sijui tunaita nini hapo, umri ambao ni mzuri sana, wenye uzoefu, wenye kuweza kutoa maamuzi mazuri, umri wa uchapakazi, ndio bunge letu lilipo hapo. Na wabunge duniani, maana wabunge wanawakilisha watu karibu bilioni 8 duniani. Kuna wabunge kama 46,000 au zaidi kidogo dunia nzima. Kwa hiyo ni kikundi kidogo sana cha watu, Kinachofanya maamuzi makubwa sana ya watu wengi sana hapa duniani. Sasa kwa ajili ya siku hiyo ya mabunge duniani tumepata salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu salamu hizi ni zenu Waheshimiwa Bunge, basi nivumilie nizisome ili ziwafikieni. Ikiwa leo tarehe 30 Juni 2021 ni maadhimisho ya siku ya mabunge duniani, Mheshimiwa Rais anasema napenda kutumia fursa hii kutuma salamu za pongezi kwako Mheshimiwa Spika na kupitia kwako kwa bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuisimamia serikali. Aidha, Mheshimiwa Rais anapenda kutupongeza wabunge wote kwa kujitoa kwetu katika kuwawakilisha wananchi kwa kuleta hoja na mapendekezo yanayolenga kuboresha maisha ya Watanzania. Pongezi nyingi zaidi ziwaendee wale waliochaguliwa kuliwakilisha Bunge la Tanzania katika mabunge ya kimataifa. Mheshimiwa Rais anasema chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika, Bunge la Tanzania limekuwa ni kitovu cha demokrasia barani Afrika, jambo ambalo limesababisha kuchaguliwa kuwa makao makuu ya Secretariat ya mabunge ya Jumuiya ya Madola barani Afrika kuwa hapa. Hali kadhalika, Mheshimiwa Rais anasema napenda kulipongeza Bunge kwa kupiga hatua kubwa kuongeza uwakilishi wa makundi ya wanawake na vijana. Huu ni mwelekeo mzuri katika kuimarisha uwiano wa uwakilishi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Rais anamalizia kwa kusema nalitakia kila laheri bunge letu katika kutimiza majukumu yake, kazi iendelee. Na kwa mkono wake mwenyewe amesaini hapa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa niwape taarifa. Katika mkutano huu wa tatu wa Bunge, Bunge limepitisha miswada miwili ya sheria ya serikali, mmoja ukiitwa mswada wa fedha za matumizi 2021, The Appropriation Bill 2021, na mwingine ni mswada wa sheria ya fedha 2021, The Finance Bill 2021. Kwa taarifa hii, waheshimiwa Bunge, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kwamba tayari miswada hiyo imeshapata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hiyo sasa ni sheria za nchi kamili zinazoitwa: moja, sheria ya fedha za matumizi, sheria namba 2 ya mwaka 2021, The Appropriation Act number 2 of 2021, na mbili, sheria ya fedha, sheria namba 3 ya mwaka 2021, The Finance Act, Act number 3 of 2021.